Sasa ndugu yangu Paparazi Mtaani, tuseme kuanzia leo wadada wetu ama wanawake wetu nao waanze kutunyima mapenzi mpaka pale utakapositisha kutumia migoka.
Yo, so yeah.
Je, unaona kutakuwa na uhaki ama pia watakuwa wanatenda jambo la haki?
Kulingana na mambo ya mihadarati kama hiyo, mambo ya mgokaa nini na nini, mi naweza sema ni kitu kama wewe unahisi ni kitu ambacho kiko na madhara, ni vizuri uache.
Sauti.
Maana sasa tuweze jua kama mimi sijawahi tumia kitu kama hicho, so maybe kuna mwenye alitumia na anaona ile madhara, so ni vizuri pia yeye ajitokeze aambie wenzake kwamba ni kweli kitu hiki si kizuri, kitu hiki ni kibaya, kitu hiki usitumie, kitu hiki kinakudhoofisha afya yako, pia inakuwa vibaya. So wengi wanajua, si kwamba hawajui, wengi wanajua kwamba mihadarati ni mibaya na inakudhalilisha hata wewe mwenyewe kama kijana. So watakuwa wamefanya haki kukataza ili wafanye ile njia ambayo itakuwa sahihi ifuatwe yani.
Sasa kulingana na hii mjadala wetu wa leo, ndugu yangu Paparazi Mtaani, naona umechambua kwa kina zaidi.
Yeah.
Unawashauri nini vijana wa Mgandini na hata vijana wengine watakaopitia huu mtandao, watakaona hii message, unachukulia, ungetaka wachukulie vipi?
Yeah, kama mi Paparazi Mtaani, mi yani niliamua kufungua hii channel ya Paparazi Mtaani ili yani kuelimisha jamii, yani ni kioo cha jamii unapata eh? So kuelimisha jamii, yani kitu yoyote ambayo itakuwa mahali popote, nataka yani iende kwa kila mahali, yani ingie kila mahali. So hii ni kama kazi eh? Unapata leo niko hivyo, sina views, sina nini, lakini huenda kesho ama kesho kutwa ukaona ma views nimepiga pale. Hiyo ni kazi ambayo sasa nataka hata vijana wenzangu pia waone kitu ya kufanya, ili kesho wajue, au kama ni bodaboda afanye bodaboda apate riziki yake, kama utapiga mawe piga mawe upate riziki yako, yani ujichangamshe yani na kazi tofauti tofauti sipo kama kijana yani uinukie vizuri ukiwa unajua nini unafanya na kitu yoyote ile ambayo inakusaidia yani.
Kama kijana.
Yeah, kitu yoyote ambayo inakusaidia.
Kongole, kongole ndugu yangu, kongole sana, ulifanya jambo la maana.
Yeah. Yep.
Hivyo basi, kwa majina kama nilivyotangulia kusema, mimi wananiita Manoti, japo ni jina tu, lakini vitendo hamna, maana ni pesa hamna, ila jina lipo bado daima dawama.
Manoti. Yeah. Yeah. Maana Manoti ipo.
Manoti bado litakwepo jina langu.
Yep.
Kwa hivyo shukrani ndugu yangu, na nimeshukuru sana kwa maoni kwa vijana ambao watapitia hii nasaha, waitafakari kwa kina zaidi, huende tuwasaidia hao na hata vizazi vyao.
Yeah. Yep. Na pia waambie wa subscribe na pia wa like na wa share bwana, ama vipi kijana mwenzao.
Wa like na kucomment, au sio? Sasa.
Yep.